Je, kunazo changamoto?
Changamoto ya kwanza wakati nilifanya hii kazi, so vile tuko kwa hii nchi ya Endorois ama community ya Endorois, sisi watu hatuchukui maanani mambo ya ukulima ya mimea. Ukulima yetu sana sana ni mifugo, na ndiposa tunapenda sana mifugo. Na hapa wakati nilipoanza hii kazi ya ukulima, watu walinichukua vibaya sana. Changamoto ya kwanza, watu walifikiria hii kazi unafanya hata haisaidia kupeleke pahali popote. Hii ni kazi ya tu labda ni ya mama, ya watoto, walikuwa wanasema namna hiyo. So hii kazi unafanya iwe hii sio sawa. Ya pili, vile sasa unaishi ninafanya ukulima katikati wa mifugo. Mifugo ni wengi sana kama ng'ombe, mbuzi, kondoo na mifugo hata pia ya wa misituni. Tunapata changamoto kwa sababu wakati tulipopanda hizi mimea tulikuwa na shida ya mifugo kukuja kwa shamba kuiharibu, nakuta hata wildlife wanakuja pia, na hiyo negative attitude watu within the community itself wanaona hii kazi haifanyiki kwa sababu hakuna mtu alishafanya kazi kama hii, so they took it in a negative way. But I thank God because later on now people are just, it is a talk of everywhere that this is the good direction that we are supposed to do. But I had a lot of challenges in that side, from the animals, also fencing, and even sometimes when we have a lot of rain around here, our water level is a little bit soft, so unaweza kuta inaharibu mimea ama inachoma mimea. Saa zingine unakosa mimea yako ama zinaanguka. Unaweza kuta uliingia shamba ukaona kuna mwembe mkubwa imeanguka sababu ya ground it's very soft. Saa zingine our roads here, I don't forget about our roads to reach the market. It's very difficult. As you've seen when you are coming to this farm, you realize we have a very pathetic road. The road is not good. Well, also, sometimes even I can talk of market. Market, to an extent, if you don't exploit very well, unaweza kuta those people know much, wanakuja ku exploit because we are not so many. Now, unajua when you are individual, it is very difficult to negotiate a price or the market. That's why sometimes we need to go in a higher place, like we need to extend to a cooperative where we can make a decision that this is our products and we want to sell at this point, at this price. Also transportation, like maybe perhaps all these things when they are ready like this, I need something like a pickup or a picker to transport to the market. So unakuta sasa kama imeiva yote kwa shamba na huna kitu ya kupeleka nayo na barabara ni mbaya, things will not be well in my side. So those are kind of the major challenges that I'm facing. Yeah, pricing, well, I have to Google, you have to go far. I have to see the price, what is the current price in the market. And I have to stick on that also. Hata mtu akikuja kuniambia tunanunua maembe yako na shilingi 8, one piece ama 10, but I knew it is 12 in the market, I have to tell that person it is 12. Because definitely I know this is the price which is trending in the market at the moment. So it's me to widen up my mind and to find out the prices outside there.
Kama mkulima, wewe unakabiliana vipi na zile changamoto ulizotaja hapo awali?
Barabara yetu kwanza haikukua kabisa, tulikuwa tunapita na baiskeli, ilikuwa very small road like this, but due to the public participation, ile mambo ya kwenda kuongea kuhusu miradi zetu sisi, nilijaribu kuchampion. I've been a very good champion in those sides of public participation, and I champion about the road, na nikaambia wananchi wakaaji wa sehemu hii, tafadhali tuangalie kwanza mambo ya barabara, na nashukuru sana walikubali na wakasema kwamba wacha tuweke angalau hata kama ni pesa kidogo, barabara ifunguke kidogo na mimea zingine ama mimea zifike kwa pahali inatakikana. Na pia ile kitu ilinisaidia hapo ni kwamba mimi I'm not the only farmer around here. Despite what I'm doing here, because this is I do a kind of a different farming like what we call ya kilimo mchanganyiko, lakini kuna baadhi ya kulima ingine inaendelea kama mahindi, kama nyanya na nini na nini. Hawa ndio tunashikana pamoja na tunaweza kulobby. Hata tumeenda mpaka kwa gavana, tumeenda mpaka waziri, na walitusaidia, waliweza kutupea pesa ya kufungua barabara, na pia bado tunaendelea na hiyo jambo ya kutengeneza zaidi ya hiyo hapo. Jambo la ingine la kwamba ya mifugo, mimea kuharibiwa na mifugo na nini na nini, nashukuru wakulima pia Walipoangalia ile kazi ninafanya, kumbe niko na mpango fulani na niko na vision fulani, waliweza kukubali kwamba ile kazi naifanya ni ya kusaidia, kwa sababu kila mtu sasa anakuja nunua hapa maembe, anapata hii chakula yote ile inatakikana, inapatanga mbali. Na kuanzia hapo watu waliweza kutafutisha sasa mafikira yao na wakasema wacha sasa angalau hata kama shamba haijawekwa fence mzuri, wacha wao wenyewe wafanye nini, waangalie upande ya mifugo zao. So hapo ikanisaidia na ikakuwa ni kama communal work. Wao pia wanachunga mifugo zao na mimi pia nachunga shamba yangu. So hiyo kazi ikakuwa nini, ikarudi chini kidogo. The issue of people seeing this as it was not like a work, well, not like a job. Hii watu sasa wamefurahi kazi sana. In fact, they are coming to learn most of the time. Wakati nilipopata hiyo mpango ya kutembea, like kwenda Uganda, Rwanda, Ethiopia na pia kwenda Europe, kwa sababu ya ukulima aina hii, watu waliona sasa kwamba kumbe hii kazi sio ya hapa peke yake, ni mtu utatembea. You can go many places, you can teach many people, and you can even get something like a reward. Like last year, I want to thank the government of Baringo for just rewarding me as an hero in the side of the food security. So hiyo sasa ni kama ni kuangalia sasa wakulima kwamba this kind of farming is good, na wote sasa wamefikiria pande hiyo. Changamoto ingine yenye nilikuwa nimesema ni kwamba yeah? Bei, yes. Mambo ya bei hivyo sasa ndio nashukuru kwa sababu vile wakulima wamerealize kwamba tunatapeliwa na wale watu wanunuzi wanakuja hapa. Tumeanza sasa kuform hizo CBOs. Tumeanza kuform hizo cooperatives. Na hivyo sasa tuko na uongozi katika laini hiyo. Na tunasema kabla mtu akuje kuingia kununua kitu, lazima wale watu wako na common interest kama maembe, kama hizi ndizi, tunajiongelesha pamoja na tunasema ndizi yetu leo tunauza na hii bei, maembe yetu leo tunauza na hii bei, and we just speak a one voice that hata ukienda kwa mkulima mwingine you still get the same same price. At the end of the day they will come and say, oh, just we can take the way it is. So we have come up with such structures of negotiating with them through cooperatives and CBOs.
Je, unalo kuhimiza kwa wakulima wenzako?
Neno la kuhimiza kweli kabisa, niko na neno nahimiza sana. Hii ukulima ya mchanganyiko ni mzuri sana, sababu if you can rely just in one product, like kama sisi wa Endorise tunategemea mifugo sana sana, tunaipenda mifugo na hata mimi niko na mifugo, lakini niliona kwamba kufanya ukulima ya mchanganyiko ni mzuri kwa sababu ukulima mchanganyiko unakuta kwamba kuna seasons ya vitu. For instance, ukitegemea mifugo kitu wakati kama January, February, March kuna kiangazi kubwa sana na unakuta tunapoteza mifugo, na saa hizi tunahitaji kulipa school fees na nini, hapo tutakuwa tunapoteza pesa na hatuna chochote cha kutegemea. Lakini wakati mimi nilifanya hii kazi, mimi am an all round man. Hakuna ile wakati mimi siuzi, ninauza kila wakati, kwa sababu nikikosa kuuza maembe nauza ndizi, nikikosa kuuza ndizi ninauza ng'ombe, nikikosa kuuza ng'ombe nauza kondoo, nikikosa kuuza kondoo ninauza paipai, nikikosa kuuza paipai ninauza yams. So mimi hakuna ile wakati utanipata nikifanya kazi yangu ama kukuwa na pesa, kwa sababu ya kufanya ile kazi inaitwa farming diversification, yaani sijakaa kwa pale moja. So hii ukulima mchanganyiko nawaambia wakulima wenzangu katika sehemu hii ya Baringo County na hata Kenya kwa ujumla, ufanye hii kazi kwa sababu utakuwa unakosa shilingi kwa kwako, kwa sababu hautategemea product moja.
Miaka 5 ijayo unajiona ukiwa wapi?
Miaka 5 ijayo nafurahi sana, nimeona mbali sana. I think in the next even 2-3 years, I will be called a consultant. One through the government. I will be just doing this kind of farming by just showing at the farmers. Ndakuwa nafanya hii kazi ya consultation, mambo kama hayo, na itakuwa inanipea pia mapato kwa hiyo upande, na pia hapa kwangu itakuwa ni kama agrotourism whereby I have a plan where I will be put this place in a social media, in a website, Such that those people from far places, when they visit Bogoria, they will never visit this place. So I will be hosting some visitors from far, whereby I'm coming up with an homestays to supplement also this. Homestays is where I will be just letting the tourists to come and stay here and see what I'm doing. And at the end of the day, they pay me. Also, the researchers will be coming here to do the kind of a research. Perhaps we say around here is not good, maybe you have a lot of salt in the ground and all that things is not doing well, very well. But the researchers also will be coming here. More so, I will be going places. This year alone, I might be going to South Africa to do a small exhibition or a workshop. Maybe from there I come to Malawi, and perhaps I can go to Switzerland. And I realized this will be something so big to me. And I've been doing this alone, or I've been visiting places alone. But this time round, I'm starting to prepare the passport for my wife. And I think we will be going places in the next few years. Yeah.
Tukimalizia, mbona ukaanza kilimo cha nyuki?
Yeah, kilimo cha nyuki pia tunaelewa kwamba sehemu hii yetu ya Endorois ama kwa Baringo kwa ujumla kuna karibu vitu tatu inashikilia uti ya ukulima zaidi. Moja tunajua ni mifugo kwa sehemu hii ya Baringo. Pia na hii ukulima aina ya matunda, aina ya horticultural kind of food, na tatu kuna hii ufugaji ya nyuki. Sehemu hii yetu tuko na miti aina nzuri sana ya ufugaji ya nyuki, na pia asali yetu, I think it's one of the best honey within this region or in Kenya. And kufugaji ya nyuki ni rahisi sana. It is a very cost effective. You don't take a lot of time doing this. Only when you are just initializing kuweka na pia kutengeneza. Baada ya hiyo haina kazi mingi. It's not like this kind of maintenance is very low. So nikaona kwamba wacha ni still I supplement my work. That's why I want to be a diverse farmer. I want to be a mixed farmer. I have many things so that at the end of the day you have this and this and this. Mwisho kabisa tunajua kwamba katika agenda ya Baringo wameweka pia asali ikuwe katika ile njia moja ya kufanya hiyo kazi ama njia moja kuleta pesa katika kaunti ya Baringo. Na nikasema sitaki kuachwa nyuma because it's also a kind of a product which fetches a lot of money. It's very expensive product, and as I've told you, the cost of operation is very minimal. So you can get a very good big profit, not even much than this other kind of farming. Yeah.
Mtazamaji, tumefikia tamati ya makala ya leo ya Kilimo Bora, na natumai umejifunza mawili matatu kutoka kwa mkulima Sibilo ambaye anafanya kilimo mchanganyiko. Hadi wiki ijayo, jiunge nasi kwa makala ya Kilimo Bora.